God is good and all the time. Hebu tusalimiane hivi. God is good and all the time. Asante sana incoming governor wa Nairobi. Vile mmesikia, mimi naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South ama Kisii Town. Mimi niko kwa hii team ya Linda Mwananchi tukisaidiana na viongozi wengine kuwatetea raia. Nafikiri mmeona nikiwatetea kwa mambo ya SHA, mmeona nikiwatetea nikiwaambia bunge ni kama imeingizwa kwa mfuko na mambo mengine. Reverend, mimi vile unaniona, vile babu amesema, nimeteseka sana katika bunge hili. Mimi walinishika wakanizungusha hawa DCI. Duale alituma ndugu yake mwingine anaitwa Amin, akanizungusha kutoka Nairobi usiku kucha, wakanipeleka Kisii, mwishowe wakanileta Narok hapa kwa koti, na ndugu yangu MCA Maskonde ndiye alikuja kunisaidia kule, lakini Mwenyezi Mungu akafanya njia zake na marafiki zangu wengine wengi nikafunguliwa, lakini kesi inaendelea tena hapo baadaye, sababu ya kutetea raia tena Duale akatuma ndugu yake mwingine ako pale EACC, tena huyo pia amenikimbiza na EACC na mabarua, lakini mimi bado hawawezi kunisimamisha. Tena baadaye kuna mtu mwingine ambaye tunaambiwa hata anapigwa na bibi yake ambaye ametusimamia huko bunge, akanifukuza bunge ati nisirudi bunge sababu mimi natetea raia. Si mimi niko na nyinyi raia? Si sisi tuko na wananchi? So hata wakitufukuza kule, sisi tuko na wananchi. But niseme kitu moja, for the first time ambayo niliona magazeti last week ikisema ni kama bunge na makoti zimeshikwa zikawekwa kwa mfuko na executive. Nikakuwa na uoga sababu nilikuwa na kesi yangu Alhamisi, nikafikiri pengine koti hiyo pia huyo jaji ameingizwa kwa mfuko, lakini jaji huyo anaitwa Bahati Mwamuye alitoa uamuzi mkali kabisa, akasema Kibagendi arudi bunge aendelee kutetea raia, na akasema hakuna vile unaweza kutumia vitu wajumbe wanaongea kule nje ulete kwenye bunge ukuje kuwadhulumu kwenye bunge. Kitu inaitwa standing orders inaweza tumika tu kwenye bunge kudeal na MPs. Nirudi kuhubiri neno kidogo, vile dada yangu Paulina amesema in Proverbs 29 verse 2 inasema, "When the righteous are in power, the people rejoice." Lakini kukiwa na viongozi wabaya kwenye ushukani, watu wanalia, vile Wakenya wanalia. Lakini pia ukiendelea kwenye Biblia inasema kwa Revelation 21 verse 8 inasema Mungu atawaadhibu vibaya sana wale watu ambao ni waoga. Mnajua watu waoga? The fearful, the sorcerers, wale wasinzi, nyinyi ndio Mwenyezi Mungu atawaadhibu vibaya sana. Kwa hivyo Mungu anasema tuwe na imani na tuwe courageous. We confront these kleptocratic lunatics, tuweze kuwatoa kwenye uongozi, sivyo? Ninawasihi tuende sisi wote kule Narok Town, tukutane pale na inaitwa Naivas Grounds, tuweze kuzungumza na raia, tuambie vile Wakenya wameamua. Mko kadi nyinyi wote? Mko kadi? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa natambua uwepo wa Osoi, wave tu tafadhali, simama uwevie watu, tutakupatia chance pale utaongea. Huyu ndiye alishikwa ati wanasema alikuwa terrorist na serikali ya Ruto, but si terrorist, mimi ndio nilikuwa wakili wake. Haya, sasa nachukua hii nafasi kukaribisha mheshimiwa mmoja ambaye pia ni Secretary General ya Azimio, mheshimiwa ambaye anatoka Homa Bay Suba, Mheshimiwa Caroli Omondi. Mwesh, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Babu. Good afternoon, church. Mungu asifiwe. Milele na milele. Asanteni sana. Ningependa nianze hivi. Entasupa oloshe olema.